Sijisikii, mara niko hivi. Mwingine anachelewa tu haji kwa sababu zake binafsi. Yaani maovu yameonekana ndo habari ya mjini. Yaani hata kama ulikuwa ni mtu mwema, unapokuwa hata mazingira ya kazi unatamani kutenda haki, yale mazingira yanakulazimisha utende dhambi. Unanielewa? Lakini yaani kuna mazingira ambayo unayaishi, ana unatamani utende kweli, ufanye jambo zuri, lakini kwa sababu ya maasi kuwa mengi inakupelekea na wewe uwe mtu wa vuguvugu.
Amen.
So watu wengi wamekuwa vuguvugu kwa sababu ya mazingira yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mazingira yanayopelekea watu wafanye nini? Watende dhambi. Maasi yameongezeka. Unaishi na watu ambao wanakwambia, ah, bwana wewe unakaza nini? Wokovu sio kukaza namna hiyo. Unakaza namna gani bwana? Tutaenda mbinguni hivyo hivyo, hakuna shida. Kwa hiyo usipate shida yoyote. Unaona wanarahisisha. Sasa kwa sababu yale maasi. Lakini pia unakuta uliyemtegemea kwamba huyu ni mpendwa, huyu kabisa ni mwamini, unakuta huyo ndo anadondoka, anafanya mambo ya ovyo. Kwa hiyo unasema kumbe wokovu ndo huu bwana, haina shida. Kwa nini? Maasi. So maasi yamepelekea wokovu uonekane si kitu cha thamani sana, ni kitu ambacho mtu anaweza akawa ameokoka anaendelea na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akawa ameokoka anaendelea na mambo kawaida sana. Kwa maasi yale yale yaliyokuwa Sodoma na Gomora tunayaona leo. Leo hii ukienda ufukweni mwa bahari, wanaokaa huko Mtwara huko, wanaokaa baharini, wanaokaa maziwani, unakuta vijana mabodaboda mashoga. Vijana wanapewa fedha, wanafadhiliwa na wazungu, lakini wameolewa. Maasi. So unapoongezeka yale maasi, wokovu unakuwa ni jambo ambalo si la watu kama la kutilia maanani, yani kutilia mkazo. So maasi yamefanya watu wengi kurudi nini? Nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, kutopenda ukweli. Watu wengi hawapendi nini? Kweli. Wewe angalia sehemu ambayo kweli inahubiriwa, watu wanakuja nasikiliza, nasema bakini nayo. Kwa watu wengi hawapendi nini? Ukweli. Soma Ezekieli 33 kuanzia mstari wa 30. Ezekieli 33 kuanzia mstari wa 33. Kuanzia mstari wa 30. Watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu hawapendi ukweli.
Amen. Ezekieli 33 kuanzia mstari wa 30.
Ndio.
Nawe mwanadamu, wana wa watu wako husimulia habari zako
Nawe mwanadamu, wana watu wako usimulia habari zako karibu na kuta.
karibu na kuta na ndani ya milango ya nyumba zao, na kuambiana kila mtu na ndugu yake, wakisema, haya, twende tukasikie neno gani hilo litokalo kwa Bwana.
Ndio. Wanasemaje? Haya, twende tukasikia anasemaje Kaputa leo.
Nao huja kwako kama watu wajavyo,
Yaani anatega na sikio hivi kama ulivyotega sikio.
nao hukaa
Mwambie mwenzako kama ulivyotega sikio. Kama nasikia vile. Kumbe asikia. Tikise mwenzako tu unasikia. Au umekuja tu. Kwa sababu wameweka ni kasheria fulani, wataona wewe sio wa kiroho bwana. Unalalaje wakati wenzako? Kwani kama wanasemaje mtumishi?
Nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu.
Yaani kama watu wa Mungu vile. Yaani hebu mtazame mwenzako ambie kama mtu wa Mungu vile. Ile jamani, yaani Mungu anatuangalia samani kama watu wako vile, lakini hivi ushawahi kusikia mtu anasema yaani unaonekana kama mtu lakini sio hivi. Utamwangaliaje huyo mtu? Yaani utamzaba kofi. Yaani unaonekana kama mtu, maana yake mimi ni nani? Yaani wewe sio mtu. Yaani Mungu anasema yaani wanaonekana kama watu wangu vile, lakini kumbe ni paka tu au ni sisimizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje tena? Malizia hapo.
Anasema, nao husikia maneno yako wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi.
Yaani wanajifanya wanampenda Yesu. Haleluya. Sikiliza, akamwambia Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusipoonana tutaonana na mbinguni. Haleluya. Nampenda Yesu.
Amen.
Dada kameenda kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimewatembelea leo kanisa. Tusipoonana sasa tuonane paradiso. Haleluya. Na kakimininga yake huyo. Yaani kama anampenda Yesu vile.
Kumbe ni nyota. Malizia hapo.
Anasema, lakini mioyo yao inatafuta faida yao.
Mioyo yao inatafuta faida yao.
Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana.
Sema baba mchungaji, sema, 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 sema tupo. Waambie hao. Eti waambie hao wewe. Yaani si bwana wewe, watu wanapenda waambie hao. Nilikuwa nahubiri siku moja Magengeni pale. Niko barabara, mtu boda boda moja ikapita. Akasema waambie hao baba. Mimi sipendi hilo neno. Nikamwambia nakwambia wewe. Mimi sipendi hilo neno, waambie hao wakina nani? Eti waambie hao, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mchungaji anaonekana kama wimbo. Je, kuona mtu anatoka na kakitambaa kake. Yaani anaonekana kama wimbo, ukimwambia huyu anayeshangilia hivi hili neno amelisikia, hivi limemkaa, limemjenga, analifurahia nini? Yaani angalau kuwe na furaha inaonyesha badiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho anachosema, umeonekana kama una wimbo mzuri sana. Mchungaji unaimba mchungaji hata anafundisha vizuri. Kama mchungaji anafundisha vizuri alafu ubadiliki, ni kazi bure. Kanisa letu ni la utakatifu sana, alafu wewe sio mtakatifu, ni kazi bure. Unajua tunahubiri injili ya mitume na manabii, injili ya kweli, alafu wewe ubadiliki, ni kazi bure. Tunatakiwa tunaposema kutembea kwetu na kuenenda kwetu kwa sasa na injili ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nafundisha shule moja, kipindi wanasoma kina nani hao, shule moja hapo, wakati nahubiri wale watoto walishika injili, wameshika injili, wameshika injili, wakasema kabisa tunaishika injili hii, wanaifurahia mno. Jambo lilokuja kushangaa, miongoni mwa wanaoifurahia injili wengi wao walishaanguka. Unanielewa ndugu? Wengi walishaanguka, na kwa kisingizio wanasema ujana ni maji ya moto pasta. Najua vijana wale wanaita pasta. Pasta, ujana ni maji ya moto. Yaani saa hizi mapasta nafikiri wanaheshimika. Pasta, ujana ni maji ya moto. Zamani wazee walikuwa wanaita kwa ustaarabu baba mchungaji. Leo baba mchungaji utaitafuta. Utaitafuta yote. Pasta, unajua leo. Yaani ndio vijana wa leo. Pasta mvumiliage tunde kizazi hiki cha AI. Kizazi cha AI hakina heshima yoyote. Una maneno wewe kijana. Anasemaje? Malizia.
Anasema natazama wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana wa mtu mwenye sauti pendezayo.
Jamani, hii sauti yangu inakoloma.
Awezaye kupiga kinanda vizuri. Maana wasikia maneno yako lakini hawayatendi. Na hayo yatakuwapo, tazama yanakuja, nao watakapojua ya kuwa nabii amekuwapo kati yao.
Ay. Ay. Umeona, yani leo hii watumishi wa Mungu wamekuwa kama wapiga kinanda. Kwa nini? Watu wanasikia vizuri na kufurahia lakini hawatendi. Ndio maana watu wanarudi nini? Nyuma. Wanaambiwa sana kwa habari ya mabadiliko, tuna kwetu ni mbinguni jamani, hapa duniani sio petu. Anafundishwa leo lakini atendei kazi. Mwingine anasema mtumishi wa Bwana, subiri kwanza nilele maisha, baada ya muda fulani ndo nitaanza kumaanisha. Hebu sikia hiyo kauli. Mwingine anakuambia mtumishi wa Bwana, mimi sasa hizi ndo na miaka 18, angalau nikifikisha 23 hapa ndo nitatulia kwa Yesu. Usikia hayo matope hayo. Hiyo ni nini? Ni nini mtumishi? Ni matope. Hebu sema matope. Sio ya akili, ni matope. It's madness. Kwa sababu huna hatimiliki na maisha yako. Mungu aliyekupa neema ukiwa kijana kakokoa na maana. Mungu aliyekuita ungali binti, kwa nini asingekuita ungali mzee? Ana maana. Huo uhai ulionao sio hatimiliki yako. Nilikuwa naambia kuna mwalimu mmoja nimefundisha naye, kijana mdogo amefariki. Tena hajaoa. Nipe mic nyingine. Unanielewa lakini? Iko wapi ile mic?
Anapokupa hii hatari sasa. Hii hatari sasa. Oho. Fundi mitambo, umekwama wapi? Na mpaka maiki zote zinakata kweli? Ile ndio unanichosha bwana. Songea, mmekwama wapi? Haleluya. Hapa angalau. Sasa nilikuwa nasema ile ndio imenikwamisha. Jamani, hoi hai. Nilikuwa nimefika wapi? Tukumbushane ili tujue kwamba kwa nini watu wanarudi nyuma. Ujana ni maji ya moto. Okay, sawa. Vijana anasema sisi vijana kwa maji ya moto chemkie kwa shetani. Nawaliza vijana mchemkie kwa shetani, si ndio? Mungu aliyekupa neema ukamjua Yesu ngali kijana ana maana. Ndio maana huwa anasema mimi huwa najilaumu kwa nini nikiwa mdogo niliokoka afu nikaacha. Nasema huenda toka wakati ule ningerushika wokovu kamili. Aya, ningekuwa sasa na makanisa mengi sana hapa Tanzania. Mengi sana. Sababu Bwana amekuja akaniita tena, nimerudi tena kwenye wokovu 2019. Miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi kwenye wokovu?
Saba.
Naona saba. Alafu wewe unaongeongea kama Petro wewe.
Yule
Yuda tena.
Hapana, wewe yupo sahihi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachokisema ni nini? Mungu anakuwa na maana. Usianze kusema hebu subiri nipite huku nitaenda hivi. Niliwahi kusoma na dada mmoja chuo kikuu. Yule dada alikuwa anaitwa Rehema. Yule dada alikuwa ameokoka. Sasa sisi tulikuwa tunamshangaa, alafu alikuwa ni mvaa kilemba. Alikuwa anasali kanisa la Full Gospel. Tunamshangaa yule dada, wewe dada, wewe binti mdogo wewe, utaki hata kukaa vizuri, yani unavaa kibibi. Yani binti mdogo tu tulikuwa tunasoma naye yule dada. Lakini yule dada alishikilia wokovu. Bwana we, nashangaa wakati tunamaliza chuo, hatukumaliza muda mrefu bwana yule dada akafa. Nasema ndio maana yule dada alikuwa ameshika wokovu. Mbona leo amekufa mapema? Najua alikufa mapema sana. Sasa huwezi jua, Mungu anakupa neema, anajua wewe mwendo wako huenda sio mrefu. Na anajua Kwa amekuachia wewe usife mikononi mwa shetani. Lakini wanasema mimi acha nipuyange. Puyanga utakwenda na maji. Utakwenda na maji. Mungu amekupa neema, shikilia. Unaambia Bwana uliyeniita ningali kijana, nataka siku moja nisimame niseme toka ujana wangu nimemtumikia Yesu, sijaijua dunia. Najua ushuhuda wa Moses kwa ulikuwa unaniumiza. Moses alikuwa anasema nitaenda mbinguni, nitamwambia Bwana unilipe. Nimekutumikia toka ujana wangu sijajua dunia. Umeona ushuhuda? Sisi tuna ushuhuda wa kina Paulo kwamba nalikuwa muuaji, nalikuwa nani, Yesu akaniita. Tuna ushuhuda wa kina Paulo. Sasa tunataka wengine wawe na ushuhuda wa kina Yohana kwamba nimekaa na Yesu magotini toka ningali mdogo, sijaijua dunia. Naambia vijana na nyinyi mnaweza. Sasa wewe umeokoka ungali kijana, Mungu amekupa ushuhuda mzuri, unaanza kubadilika. Utakuwa na ushuhuda gani wewe? Utafundishaje mabinti zako huko mbele? Utafundishaje watoto wako wa kiume kwa habari ya dunia? Watu leo wanapata shida kufundisha watoto wao. Mwambie mtoto wake acha uzinzi, anapata shida. Akiwa kijana mdogo, akiwa mazingira fulani kwa hatari, anapata shida kufundisha. Hebu check unavyopata shida kufundisha. Kwa nini? Kwa sababu unaona wewe mwenyewe ulishindwa. Kwa hiyo ni halali na mwenzako kushindwa. Naongea na watu. Mwambie jirani yako, nasikia au hausikii?
Sikia usikii.
Mungu aliyekupa neema ya kusikia, ipende kweli na usimame. Unapoipenda kweli, ungali kijana, ungali na wakati uliokubalika ni sasa. Nimeshuhudia vijana wakifa. Mimi marafiki zangu nimeshuhudia, rafiki yangu mmoja nilikuwa napendana naye sana, nachunga naye ng'ombe, naenda, amekufa kijana mdogo, mimi naona yule kijana wakati amleta nyumbani rafiki yangu, yani nashangaa hivi kweli anaelekea kufa huyu, amekufa. Kwa hiyo nimeshuhudia mimi marafiki wakiondoka wadogo. Kwa hiyo Usifikiri unatimia kwamba mimi ni kijana, ngoja niende kula maisha, ngoja niende nitaokoka, tampenda Mungu baada ya siku hizo watakuzika. Msiba wako utatumika kufanya nini? Unakumbuka ile injili nisemaje? Msiba wako utatumika kuhubiri injili. Niseme usipohubiri injili leo, msiba wako utatumika kuhubiri wengine.
Injili.
Mwambie mwenzako, uko tayari msiba wako kutumika? Uko tayari msiba wako kutumika?
Hapana.
Timotheo wa pili 4:3 anasema zitakuja nyakati ambazo watu watakataa mafundisho yenye nini?
Yenye uzima.
Yenye uzima, lakini watageukia nini? Njia zao wenyewe, kwa sababu wana masikio ya utafiti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji mmoja ni mchungaji mkubwa, mtume akasema, jamani, mke wako, mume wako akikwambia nifungulie bia, mfungulie. Kwanza sio dhambi. Mnakumbuka yule apostle eh? Sema sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema mwingine tena kituko kingine akasema, kwani ndoa kanisani kitu gani bwana? Sio ndoa kanisani sio lazima. Fanya ndoa kokote kuwe ni lazima. Kwani kwenye Biblia kuna mtu alifunga ndoa kanisani? Una ni mwingine apostle mwingine, no, ni prophet mwingine yuko Dar es Salaam. Akasema kituko kingine juzi, kuhalalisha vijana na watu wawe huru katika dhambi. Sasa watu wanapenda hivyo. Tulikutana na mtumishi mmoja ni Vwawa, ile kanisa lake si inaitwa Free nini si, ambao unaruhusiwa kuoa utakavyo, na wana vifungu vya Biblia, kwa Biblia imeruhusu, na ni mchungaji yule bwana. Akaanza kutubia na sisi na mtumishi. Yaani nimekaa namshuhudia mtu kageuka kunihubiria. Kwani una mke mmoja? Angalia maandiko hapa. Mtumishi akakuta nahubiria. Nimeshika tu kichwa hivi sema mama. Ilikuwa ni Vwawa. Yaani amenikalisha kwa sababu nimekwama, amenikalisha kwa nadubi. Angalia, huwezi ukaoa mke mmoja, ni kosa kabisa. Sasa tukaanza kucheka na katibu wangu hapa, akasema, kwa hiyo ungeshangaa unabadilika sasa kumwambia mke wako sasa, kumbe neno nasema unaweza ukaoa zaidi bwana, ngoja tuongeze. Kuna injili huku mtaani, wewe acha. Sasa hizi injili kama hizo ndio watu wanapenda. Sio, unanielewa? Ndio watu wanapenda. Watu wanapenda vitu vya raha ambavyo haviumizi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Paulo anasema katika Wakorintho wa pili 13:8, hatujihubiri sisi wenyewe, tunamhubiri nani? Kristo. Hatuwezi kutenda neno lote kinyume na kweli. Soma Wakorintho wa pili sura ile ya 13:8. Wakorintho wa pili 13:8. Wakorintho wa pili 13:8. Soma tuvuke twende haraka haraka, muda wangu usinitupe. Naomba mwenye saa, mwenye simu yoyote ndogo, niwe naona muda hapa. Naona mama pale ameshika mkoba tayari kwa kuondoka. Na mchungaji Kigoma, tunakushtaki kwa mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma.
Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 8.
Ndio.
Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli.
Hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha
kweli, bali kwa ajili ya kweli.
Kwa ajili ya kweli. Usitende neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya
kweli.
Naongea na watu.
Amen.
Ndio yako iwe ndio, sio yako iwe sio. Yazidio hapo yanatoka kwa nani? Kwa yule mwovu. Si mnanielewa? Umekamatwa, umefanya kitu ambacho ni cha ovyo, sema we, waambie ndugu yangu nisamee hapo nimefanya nini? Nimekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye ndoa, watu kwenye ndoa ndo wanadanganya sana eti kumplizi mke wake na mume wake waelewane, ila mkosee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameona kweli hapa nimekosea, hamna, sio mimi, sio mimi. Wakati ni yeye kusema Bwana nimekosea ni mimi, anaogopa nitamuuzi, nitamkosea. Sema ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anapofanya jambo kinyume na neno la Mungu hawezi kusimama, lazima arudi nyuma. Bibi inaposema usisuke, alafu anasuka. Usivae suruali, anafanya nini? Anavaa. Usiweke vipodozi, anafanya nini? Anaweka. Huko ndo kurudi nyuma. Jambo la tatu ni kupenda pesa.
Love of money. Sema love of money.
Love of money.
Kupenda pesa kunafanya watu wengi warudi nyuma.
Nyuma.
Makanisani waone wanazisaka hela. Hebu sema kuzisaka hela.
Kusaka hela.
Mbona mmechoka sana?
Kusaka hela.
Watu wamechoka mno. Tutawachia, nadhani muda wangu unaelekea kuisha. Siwezi kumaliza, pointi ziko nyingi, ziko kama ngapi hapo? 7, 8, 10, 12, 13, 14, pointi 15. Ziko pointi 15, siwezi kumaliza. Hizi hapa mchungaji Desi 15. Usifikiri na dawa ziko nyingi, kwa siwezi kumaliza. Ukifikiri ndo namaliza, naisha tu njiani. Mama Desmond, siwezi kumaliza. Kupenda nini? Pesa. Wakorintho, no, Timotheo wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 6. Utasoma mpaka mstari wa 10. Timotheo wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 10. Watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya kupenda nini? Pesa. Kuwa na pesa jamani sio dhambi, ila ni kipimo cha kuona mtu huyo ana Mungu au hana pesa. Pesa ni hatari. Huwa naambia kanisa kiwango cha umiliki wa pesa kinategemea na kiwango cha utoaji wako. Kama una uwezo wa kumpa Mungu milioni 1, kiwango chako kitakuwa ni milioni moja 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 moja. Mungu aweza kukupa zaidi ya kiwango ambacho unaweza ukampa. Narudia tena. Mungu alimpa Ibrahimu Isaka, akasema namtaka huyo. Kwa Mungu alimpa mtu ambaye anaweza kumtoa tena. Ndio maana naishia buku buku buku, kwa sababu kiwango chako cha kutoa ni buku buku. Hizo ndo halali yako, mara nyingi unazipata pata. Sababu kiwango chako cha kutoa ni ngapi? Buku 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 buku. Jero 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 jero. Ndio kiwango chako. Panda viwango vya utoaji uone. Siku moja unatoa 10,000, toa 20. Hata Mungu atakupa zaidi kulingana na kiwango chako. Yaani Mungu anafanya hivi, anakupa hela. Anakupa hela, afu anakuambia nitolee. Yaani anakupima tu. Anaweza kukupa milioni, anamwambia nitolee. Anakupima, aangalie. Utatoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kiwango cha utoaji ndio kiwango utakacho. Akiona unatoa atakupa, kwa sababu anapima kiwango cha kumiliki fedha. Hiyo fedha inakuuma, akikupa milioni 10 afu akasema naitaka, utampa? Hebu angalia, unasaka hela afu Mungu anakupa milioni 10 asema naitaka hiyo. Hebu kampe mchungaji wangu, naona mchungaji wangu ana mahitaji mengi pale kanisani. Afu ukiangalia ni kama mchungaji wako ana kaunafuu kuliko wewe, yani kama maisha kuliko wewe. Utatoa? Utatoa? Na nasema ametumuone. Aha, namuona da, ubarikiwe. Peke yako naona umenyosha kwa ujasiri. Wenzako wanasema milioni 10 naitaka. Ndio maana unakuta uinuliwe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ufanye nini? Inasemaje? Timotheo wa kwanza 6:6 inasemaje?
Walakini utauwa pamoja na kuridhika
Ehe. Utauwa pamoja na kuridhika ni nini jamani?
ni faida kubwa.
Ni faida kubwa. Utakatifu ukiridhika unapata faida.
Kwa maana hatukuja na kitu duniani.
Kuna mtu alikuja na chochote duniani? Kuna mtu alikuja na nguo? Ulikuja na nywele zako tu. Mwambie mwenzako ulikuja na nywele zako tu. Akili ni nywele. Kila mtu alikuja nazo. Wahenga tunaendelea kusema. Ehe.
Tena hatuwezi kutoka na kitu.
Tena hatutatoka na kitu, utatoka na nywele zako tu. Haleluya. Tena jamani, wazikaji wana mambo, wanakunyoa na nywele. Yaani kukomesha. Piga upama leo. Leo apiga upama. Ehe.
Ila tukiwa na chakula
Tukiwa na chakula na tunguo
tutaridhika na vitu hivyo.
Na Paulo jamani, basi tukiwa na chakula na mavazi tunaridhika na vitu hivyo. Ehe.
Na hao watakao kuwa na mali.
Sikiliza, chanzo cha mabaya yote. Ehe.
Huanguka katika majaribu na tanzi. Na tamaa nyingi.
Na tamaa nyingi Zisizo na maana.
zisizo na maana. Zenye kudhuru.
Zenye kuzuru.
Ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Ndio. Ndio.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Yaani sikiza, shina la uongo fedha. Yaani fedha inasababisha uongo, uzinzi, ukahaba, ulevi, uuaji, siri. Yaani dhambi zote shina lake ni nini? Penda pesa.
Fedha.
Hebu angalia dhambi zinazotendwa. Hivi nafikiri shina lake ni nini?
Pesa.
Wewe jiulize, kaa utafakari sasa hivi dhambi duniani ikianza kuzitafakari, mzizi wake umetokea kwenye nini? Fedha. Sio, umenielewa? Fikiri chochote unachokiona, ulaghai wote unaendelea, fedha. Kujipendekeza, fedha. Si nini na nini, fedha. Chochote unachokiona. Ukiona mtu yani babu wewe ndo wewe. Babu yangu anaitwa Mzee Kaputa. Alikuwa na fedha. Alikuwa na fedha. Kule kwetu alikuwa ni mtu ambaye amesikika mpaka milimani. Wanafahamu sana kwa Mzee Kaputa. Sasa yule mzee alikuwa anapenda sana sifa. Yes, yeye alitoka kwenye familia za kichifu chifu, wale machifu wanaita mwene mwene. Sasa yule mzee alikuwa anapenda sifa sana, hela. Siku moja akagombea udiwani. Ukimwambia mzee, yani wewe utashinda. Wewe utashinda wewe. Watu wanakukubali. Akamwambia eti wananikubali, wape vijana soda. Wape vijana. Wanaekea. Kumbe ndo unafilisika. Bwana asifiwe sana. Kumbe ndo unafilisika. Kwa chanzo cha mabaya yote ni kupenda nini? Pesa.
Pesa.
Pesa. Mabinti wanaingia kuolewa na watu wasiowataka kwa sababu ya nini? Pesa. Tena naambiwa na wazazi wake, hey, pale kuna pesa. Unaolewaje na mtu kapuku bwana ambaye kwanza kiatu kimetoboka? Achana nayo habari. Baada ya muda mangeo wamempiga manundu manini. Uliolewa na pesa, ukuolewa na mtu. Sio, unanielewa? Ukiolewa na pesa zitakutesa. Ukiolewa na mtu atakutunza. Sasa unachagua uolewe na pesa au mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo chanzo cha mabaya haya anasema,
Sema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
mbona narudia? Ndio, farakana na imani. Ukimwambia mtu twende kwenye semina, naangalia kale ka fedha kataisha, nitaishije? Lakini akiumwa mguu ataenda hospitali. Huyo aliyebaki kwenye semina, umwambia twende kwenye semina, ambia sina hela. Itokee kwa leo hii waseme mtoto wake ameumwa sana, hatapata pesa. Eti hatapata pesa. Yaani tokee anaumwa sana, sasa hatapata pesa mpaka kwa kukopa. Kwa nini wanajichoma na maumivu mengi? Kwa sababu wanaziangalia fedha, wanaangalia mali. Na watu kama hao hata kumtumikia Mungu hawawezi, kwa sababu wanaangalia vitu walivyo navyo. Hawezi kumpendeza Mungu sababu atakuwa ni hivi, hawezi kushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawawezi. Kwa nini? Wanapenda pesa. Mungu anataka usipende pesa ili usonge mbele. Kumcha kwako Mungu hakutakuwa na imara, kwa sababu utakuwa unaziangalia hela, naangalia fedha. Kama Yuda na mitume siku ile wanamwambia Yesu, huyu dada ametoa vitu, ameharibu sana hela huyu. Natoaje hivi vitu na mpaka tu kwenye miguu, tungeuza Bwana tupate pesa. Kumbe wana hila, wanatamani zile pesa. Yaani mama ametoa hela, ametoa nini marhamu, wanaanza kulalamika. Kumbe wanataka pesa wazitumie kwa faida yao. Mwambie mwenzako usipende pesa.
Sipende pesa.
Mwambie mwenzako usipende pesa.
Sipende pesa.
Manake pesa ndo shina la mabaya. Hautaweza kumwabudu Mungu. Ndio ile toa ndugu, toa ndugu. Nilikuwa naangalia kanisa langu hapa, nikifika wakati wa kutoa, wanawapa watoto wao. Wenyewe wanaomba. Kwa nini wanajua? Nilikuwa baada ya kuchunguza sana nikaona wanawapa watoto wao kwa sababu wanaona aibu, fedha ni ndogo. Unakuta na 500 500, kwa hiyo wanaogopa kuja kwenye kisonjo kikubwa afu tuko wachache. Yaani naweka nikaongea afu uko mwenyewe. Na hiyo tumeweka likapu kubwa. Sasa unaona huyo mtoto hivi kwa nini wanatuma watoto? Hivi upako gani kwenye hili kanisa? Nikawa nachunguza huku naangalia upako wa hili kanisa.
Kuja kuchunguza ni kwa sababu mtu amebeba 500. Sasa naona aibu mtu mzima kusimama na hii jero, kwa sababu wiki nzima hajala jero kiuhalisia. Wiki nzima umekula jero kweli? Sasa naona anatuma mtoto. Usitume mtoto, mtoto na ya kwake na wewe una ya kwako. Gawa mtoto nyumbani na uwe na ya kwako. Hicho ndio kipimo cha kutopenda pesa. Hapo ni hatari. Jambo lingine, injili ya uongo tulihubiri asubuhi. Injili ya uongo inafanya watu warudi nyuma. Jambo la tano sasa, watu hawatembei ndani ya wokovu kwa kuogopa na kutetemeka. Akiwepo mchungaji watatetemeka. Akiwa mbali na kanisa, amelipa kanisa kisogo, ataendelea na mambo yake. Hujai kuona kuna dada mmoja, mtu mmoja alitoa ushuhuda wakati tukiwa charismatic. Wakati ameenda mbali sana, alienda Iringa, mbali na sehemu aliyozoeleka. Sasa wakati ameingia guest na mshikaji wake, kumbe kiongozi wake wa kiroho naye ameenda kulala kwenye hiyo guest. Kutoka tu hivi ndo wanakutana uso. Sasa sijui utasema Bwana asifiwe au utasema shikamo au utasema za saizi. Sijui salamu gani utaita. Kwa yule dada ikawa ndo mwisho hapo, akasema kwa kweli mambo siyataki tena. Kwa nini? Ameumbuka. Ameenda mbali asikofahamika. So kumbuka ushuhuda wa Nabii Aston, anasema mchungaji alikuwa anaenda na kondoo zake mbali sana asikofahamika. Sasa alipoenda huko ambako hafahamiki, kikatokea ni kichaa bwana. Si nimetokea wapi? Nasema mchungaji anayelala na kondoo zake huyo. Huyu kichaa huyu. Niko yani kwa mfano wewe ni wa Kigoma umefika Songea. Alafu kichaa kujuaje kama mchungaji? Yaani Bwana Mungu alitaka kukuumbua, atakuumbua tu. Huku umeanza kulala, msiogope. Wamama macho kwisha kabisa. Kwisha kabisa. Saa hizi saa 6 basi tuahirishe hapa. Naona huku wameshachoka. Amen. Baba wa mbinguni, asante kwa muda huu na wakati huu. Nakushukuru kwa neema uliyotupa. Tunasema asante ikiwa ni siku ya kwanza. Ni kweli watu wamechoka kimwili, roho hii lazi, lakini miili ni dhaifu. Endelea kuachilia nguvu katika ratiba zetu zote. Tunatamani Bwana.